Hongereni wananchi, hongereni chama la wana, hongereni mabingwa wa nchi mara 28, hongereni Da Young Africans, Yanga. Ama kwa hakika Yanga mmekuwa bora sana msimu huu. Katika ligi hii yenye ushindani mlichukua ubingwa bila ya kuruhusu kufungwa hata mechi moja. Ubora wenu umekuwa kiwango kikubwa, hakuna aliyekuwa na shaka na nyinyi tangu mechi ya kwanza ya msimu huu mpaka mnapomaliza msimu. Mashabiki wenu wameamua kuwaamini na nyinyi hamkuwaangusha, mmewapa walichotaka. Suala la ubingwa nitalizungumza sana itakapofika mechi ya mwisho na kukabidhiwa kombe lenu, lakini kwa leo nataka nizungumze na mzee wangu Daktari Mshindo Msola, msomi anayekijua kilimo kwa kukisomea, mtu makini anayelijua soka kwa kulifundisha na kuliongoza. Usinibishie, aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania huyu, Taifa Stars, na ameshacheza vilabu kadhaa. Leo siko hapa kukupa CV yake, bali kutoa maneno yangu ya shukurani. Dr. Msola, asante sana. Pokea shukurani kutoka kwa kijana wako Spesho Kabwanga. Sijajua unafanya nini sasa hivi. Pengine unasherehekea ubingwa hivi sasa, pengine unaangalia 360 muda huu, pengine uko zako shamba au unatoa ushauri wa kilimo. Inawezekana pia uko kambini Yanga, lakini kwa muda huu naomba uniazime sikio lako. Dr. Msola, nakupa shukurani kwa niaba ya wanayanga, kwani chini ya uongozi wako klabu imemaliza kiu ya miaka 4 ya upweke wa kutokuchukua vikombe. Uliahidi ubingwa utakuja kabla hamjamaliza uongozi, na sasa kila mwananchi amebaki kuwa na tabasamu. Najua hauimbwi sana, labda kwa sababu ya kariba yako ya kutokuongea mara kwa mara. Najua ulijikita sana katika kuhakikisha Yanga inapata furaha na umelifanikisha. Inawezekana mtu akakubeza kwa ukimya wako, ikaonekana hujafanya jambo. Msamehe bure, hajui mpira huyo. Dokta, wewe ndio umemaliza wakati wa Yanga wa kutembeza bakuli kwenye mechi zao. Uliwaepushia wananchi dharau na fedheha ile, wanaachaje kukushukuru? Dr. Msola, uliona uwaite na uwavutie watu wenye mahaba na Yanga, ukaweka mkakati mzuri wa kuingia kwenye timu. Pale akaingia GSM, ni baada ya wewe na viongozi walio chini yako kuhakikishia usalama wa kibiashara. Uliwaonyesha mazingira mazuri ya kuwekeza, uliwahakikishia wakiwekeza hawapotezi. Vivyo hivyo wakaja Taifa Gas na kuongezea nguvu SportPesa kwa wananchi. Tatizo la Yanga kuitwa ombaomba likaisha. Asante Dr. Msola. Najua ungeamua kuwafanya wadhamini hawa wasipaone Yanga kama ni nyumbani, basi leo timu isingekuwa hivi. Dokta, leo umemaliza wakati ambao wana Yanga walikuwa nao kwa miaka 4 mfululizo. Leo Yanga wametangazwa kuwa mabingwa wa nchi kwa mara 28. Hatuna deni na wewe. Dokta, nimekuandikia haya kwa sababu najua tunaweza tusipate wasaa wa kuonana. Si unajua mambo ni mengi mzee wangu, ila wewe ndio umekuwa chachu ya mabadiliko ya Yanga. Mzee Msola, najua ndio namaliza muda wako wa uongozi klabuni Yanga. Nitakuwa sina heshima nisiposema wewe ndio umekuwa championi wa mabadiliko ya Yanga. Leo Yanga wanaingia kwenye mabadiliko, wanaenda kuwa na mfumo mwingine kabisa wa kiuongozi, kwa mfumo wa kuwa na rais wa klabu. Ina maana wewe ndio unakuwa mwenyekiti wa mwisho kuiongoza Yanga. Wewe ulikubali mabadiliko haya, ulikubali kwa sababu uliwatakia mema Yanga. Mungu alikuleta uje ukamilishe mabadiliko haya na hukuonesha tamaa. Baada ya mabadiliko kukamilika, unaondoka zako. Na wakumbusha tu wasijifanye wamesahau, ushirikiano wa La Liga na Yanga ulikuja wewe ukiwa mwenyekiti, na hayo ni mapenzi na klabu. Nikiandika sana sintamaliza mzee wangu, nilikuomba tu muda kidogo nikuruhusu uendelee na majukumu yako, ila wakati huu ukijiandaa kuondoka kwenye nafasi, tambua Yanga haina deni na wewe, umefanya yako kwa weledi na mabingwa wanatetema. Asante Dr. Mshindo Msola.